Nipende kusema asante sana kwa neema ya Mungu ambayo ametupa kwa majira haya ndani ya Tanzania. Dada yetu Simply Special Decor akishirikiana na sisi Halisi Ministry kwa kuandaa ibada hii kubwa ambayo Mungu ametupa neema kwa majira haya. Asanteni, asanteni Wasafi Media na timu nzima. Mungu awabariki sana. Nipende kuchukua nafasi hii kuwakaribisha sana Watanzania wenzangu. Mungu ametupa neema ya kuwa na amani katika nchi yetu. Natamani pia kabla ya mwaka huu haujaisha basi tupate nafasi ya kumwambia Mungu asante tukiwa na watu tunaowapenda, tukiwa na familia zetu. Kama wewe basi ni CEO ukiwa na wafanyakazi wenzako, tupate tu nafasi ya kumwambia Mungu asante, tukae meza moja, tufurahi na tumsifu Mungu na kumtukuza kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tazama ilivyo vema na kupendeza ndugu wakikaa pamoja kwa umoja. Kwa hiyo natamani hiyo siku ya tarehe 8, inamaanisha Jumamosi, kila mmoja asikose. Jitahidi kumwambia mwenzako kwa kadiri uwezavyo, tuje kwa pamoja na kwa umoja. Haleluya. Mimi nitakwenda kuimba wimbo unasema Baba amesema ndio, nani akatae? Ni wimbo ambao Mungu ametupa kwa majira haya, na Baba akisema ndio, nani akatae kwa ajili ya tarehe 8 pia? Hakuna. Haleluya. Ameamua, hey, nani apinge? Baba amesema ndio, nani akatae? Ameamua, nani apinge? Baba amesema ndio, nani akatae? Everybody say ameamua. Yeah. Nani apinge? Baba amesema ndio. Baba amesema ndio. Oh, nani akatae? Ndio yake ni ndio. Akishasema amesema, Baba amesema ndio. Baba amesema ndio. Oh, nani akatae? Tukutane tarehe 8.
Bwana asifiwe. Shalom. Kwa majina naitwa majina official Reginald Ronald Swai, lakini wengi wananiita Roni. Ni mwalimu msaidizi Neema Gospel Choir, lakini pia ni mjumbe katika technical team ambayo iko chini ya mwalimu mkuu kiongozi CEO wa Freestars Records, ndugu yangu huyu Mr. Frederick Masanja Kilago. Kipekee kwanza namshukuru Mungu sana kwa sababu it's my first time kusimama mbele ya mic nyingi sana hapa. Kwa hiyo najisikia kuheshimiwa sana. Bwana asifiwe. Sisi huwa tuna msemo mmoja Neema Gospel Choir kwamba hatuna mechi ambayo tunaidharau. Yaani sisi kila mechi kwetu ni UEFA. Kwa hiyo I promise you guys ya kwamba it will be amazing kwa sababu ni moja ya concert ambazo zinaandaliwa ambazo ni tofauti na concert ambazo zimewahi kufanyika Tanzania. Kwa hiyo tunaenda kumexperience Mungu kwa namna ya tofauti. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ninawaalikeni mnaonisikiliza na tulioko hapa, nitatamani kuwaona, yani sisi tuwe mabalozi, asikosekane mtu. Lakini pia niwaalike na wale ambao tuko majumbani tunasikiliza ya kwamba Mungu atatukuzwa kwa namna ya tofauti. Hakika. Kionjo. Okay. Nitaimba chorus ambayo kwa neema ya Mungu nilikuwa leader wa huu wimbo ambao ulikuwa ni first release ya album ya ambayo iko mbioni kutoka album yote Ilikuwa inaitwa Sing with Thanksgiving ambayo ilifanyika mwaka jana tarehe 3 Disemba. Naimba Bwana, sisi twapenda kulisifu jina lako. Bwana, tuna sababu ya kuimba sifa zako. Umetutendea ukarimu mwingi, umetukumbuka wakati wa dhiki. Umetutendea ukarimu mwingi, umetukumbuka wakati wa dhiki. Usikose tarehe 8.
Kama nilivyotambulishwa, mimi naitwa Angel Magoti. Just like my brother, I feel honored, nasikia kuheshimika sana kuwa sehemu ya huduma hii muhimu ya wakati wa Mungu. Na kwa watu ambao mnatuangalia hivi sasa, tunapenda sana kuwakaribisha. Tufike katika vituo ambavyo vinauza tiketi, lakini unaweza kwenda katika Nilipe app, ukadownload ile app, ukachukua tiketi kwa ajili yako na kwa ajili ya rafiki yako. Kama una baby wako, usiache kumchukulia tiketi, lakini kama una jirani, kama my brother alivyosema, siku hiyo tutamuona Bwana. Uwepo wa Bwana umeshatamalaki tayari na tuko tayari kukuhudumia. Kwa hiyo usipange kukosa. Mimi pamoja na watumishi wenzangu tutakuwa pale kulitukuza jina la Bwana Yesu. Sasa ndo tunafika ule wakati wa kionjo. Okay, nitapenda kuimba wimbo wangu ambao utatoka tu hivi karibuni. Ni wimbo ambao unatuambia kwamba Mungu wetu ana nguvu ya kila kitu. Hata kama kuna kitu ambacho unahisi kinashindikana kibinadamu, lakini unapomuomba Mungu, yeye ni Mungu mwenye uweza na mamlaka. Una nguvu Yesu, una